Uhali gani mtazamaji wa Global TV? Hizi ni taarifa za mahakamani na mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas nikiwa na ripoti kutoka katika mahakama hii ya kimataifa ya Afrika ya haki za binadamu na watu, ikiwa leo hii ni siku ya Februari 5 mwaka 2025. Mahakama hii ya kimataifa ya Afrika ya haki za binadamu na watu imetoa hukumu 7 kwa siku ya leo, huku hukumu 3 zikihusu nchi ya Tanzania, huku Ivory Coast ikiwa ina mashtaka mawili ikiwa imeshtakiwa na raia, ambapo pia hukumu zimetoka. Pia kuna hukumu ambayo ilikuwa inahusu nchi ya Benini pamoja na Tunisia ambazo zote zilishtakiwa na wananchi wake. Sasa kwa nchi ya Tanzania kulikuwa kuna kesi 3 ambazo zilivuta hisia za watu wengi waliokuwepo ukumbini. Miongoni mwa shauri ambalo lilikuwa dhidi ya Tanzania ni namba 019 mkwaju mwaka 2018, Kituo cha Haki za Binadamu na wenzake dhidi ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo walikuja kuleta shauri huku wakipigania haki za watu wenye ualbino. Na miongoni mwa vitu ambavyo walieleza katika mahakama hii ambavyo walitaka mahakama hii ivifanyie uamuzi ni kuitaka serikali ya Tanzania kuzingatia haki za watu wenye ualbino, ikiwemo kuwalinda kutokana na mauaji mbalimbali ambayo yalikuwa yanahusishwa na imani za kishirikina, yaani uchawi. Miongoni mwa maombi ambayo yaliletwa katika mahakama hii ilikuwa pia ni haki ya kutokutengwa na haki ya kulindwa watoto wenye asili ya ualbino, kupatiwa haki ya kusoma, lakini pia kupewa fidia kwa wahanga wanaotokana na matukio ya ukatili yakiwemo ya kuuawa, lakini pia kudhurika kwa kukatwa na viungo vyao kutokana na imani hizo za kichawi. Sasa mahakama hii ya haki za binadamu pamoja na watu ya Afrika imetoa hukumu juu ya shauri hili, na miongoni mwa maamuzi ambayo yametolewa, nchi ya Tanzania imekutwa na hatia katika vipengele kadhaa vya namna ya kulinda haki za watu hasa wenye ualbino. Miongoni mwa sehemu ambazo nchi ya Tanzania imeambiwa irekebishe, ya kwanza ni kwenye kuwalinda watu wenye ualbino, lakini pia kupunguza msongamano katika vituo vya watu wenye ualbino ambavyo ni binafsi vya WPA na kuongeza vituo vingine kuondoa msongamano huo. Lakini pia nchi ya Tanzania imetakiwa kulinda haki ya kuishi ya watu wenye ualbino, kulinda haki ya kupatiwa elimu watu wenye ualbino na watu wengine, lakini pia kuweka sera ambayo itawafanya watu wenye ualbino kuishi kwa amani, lakini pia kutoa elimu kwa wananchi juu ya watu wenye ualbino. Kubwa zaidi katika maamuzi haya, nchi ya Tanzania imetakiwa kufanya marekebisho katika sheria ya uchawi ya mwaka 1928 na kueleza kwamba sheria hiyo imekuwa ni kichocheo cha matendo hayo. Kwa Tanzania imetakiwa kufanya marekebisho ya sheria hiyo kwa kuwa imepitwa na wakati. Miongoni mwa maamuzi mengine yaliyoelekezwa na mahakama hii ya kimataifa ya Afrika na haki za binadamu na watu, imeelekeza nchi ya Tanzania kutoa fidia ya shilingi milioni 10 kwa vituo vya WPA ambavyo ni vituo ambavyo vimekuwa vikiwalea watu wenye ualbino, huku fidia ambazo ni tofauti na fedha zimetupiliwa mbali katika shauri hili. Nchi ya Tanzania pia imetakiwa kutekeleza masharti haya ambayo yameletwa katika mahakama hii. Nchi ya Tanzania pia imetakiwa kutekeleza kwa muda miezi 6 masharti yote ambayo yametolewa na mahakama hii na kuwa inaleta taarifa kila inapotekeleza, huku baada ya miaka 3 mahakama hii itakuwa na kikao maalum kwa ajili ya kuona utekelezaji wa haya maamuzi ambayo yametolewa katika mahakama hii. Lakini pia katika shauri jingine ambalo lilihusu nchi ya Tanzania lilikuwa linamhusu Ladislaus Chaula ambalo lilikuwa ni shauri nambari 3 mkwaju mwaka 2018. Huyu Chaula alikamatwa mwaka 1991 na dai kwamba alikuwa na mwenzake walikuwa wanatembea njiani. Baada hapo wakakamatwa na kupewa kesi ya mauaji. Baada ya miaka miwili mwenzake akawa ameachiwa, lakini mwaka 1995 yeye akakutwa na hatia. Baada ya kukutwa na hatia akafungwa kifungo kunyongwa hadi kufa. Sasa amekata rufaa katika mahakama hii akieleza kwamba alishakata rufaa katika mahakama kuu ya Mbeya kwa sababu tukio hili mara kwanza hukumu yake ilitokea katika mahakama ya Rukwa na baadaye bado hukumu ilibakia kwa hiyo hiyo ya yeye kunyongwa. Alileta maombi katika mahakama hii kwanza utenguzi wa hukumu yake uenguliwe na usiwe wa kunyongwa.
sababu ni kinyume cha mikataba ya haki za binadamu. Lakini pia alileta ombi jingine katika mahakama hii kuitaka nchi ya serikali kumpatia fidia kutokana na kumsababishia madhara ikiwemo msongo wa mawazo wa kipindi chote ambacho alikuwa amehukumiwa hukumu hiyo. Mwisho kabisa akaeleza kwamba amebaguliwa kwa kuwa alikuwepo wawili, mwenzake kaachiwa, yeye ameendelea kushikiliwa, hivyo hajatendewa haki, ametendewa kosa la kubaguliwa kisheria na amenyimwa haki yake. Mahakama hii imetoa hukumu hiyo katika mahakama hii kwa siku ya leo imetoa hukumu juu ya shauri hilo na kuitaka nchi ya Tanzania kumlipa fidia shilingi 300,000, lakini maamuzi yote ya kisheria ya kumkutwa na hatia yanabakia kuwa kama yalivyo, kwa sababu maelezo yanaeleza kwamba kutokana na ushahidi ulioletwa mahakamani, nchi ya Tanzania ilimpa haki ya kujieleza, haki ya kumsikiliza, lakini pamoja na kumpa shilingi 300,000 ya fidia, kutengua adhabu ya kifo ndani ya miezi 3 na ndani ya miezi 6 kuleta taarifa hiyo kwamba wametekelezaje hukumu hiyo na shauri hilo lisikilizwe upya. Lakini pia nchi ya Tanzania ichapishe hukumu hii pamoja na ile ya watu wenye albino katika mahakama zake na vituo mbalimbali vya sheria ikiwemo pia katika Wizara ya Sheria na Katiba ili watu wapate maamuzi ya hukumu hiyo. Hukumu nyingine ya mwisho kwa Tanzania ilikuwa ni ya Boniface Alstated dhidi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ilikuwa ni shauri namba 025 mkwaju mwaka 2018. Huyu yeye alihukumiwa kifungo cha miaka 30 kwa kukutwa na hatia ya kufanya kitendo cha ubakaji. Kutokana na ushahidi ulioleta katika mahakama hii ya Afrika ya haki za binadamu na watu, mahakama hii imeona kwamba hakutendewa haki katika namna ambavyo mwenendo wa shitaka lake lilivyoletwa lilivyoendeshwa katika mahakama za Kitanzania, lakini pia katika utetezi alioleta kwamba mahakama zilifanya maamuzi ya kumhukumu bila kupata ushahidi usioacha mashaka. Mahakama hii imeamuru serikali ya Tanzania impatie kiasi cha fedha 300,000 kama fidia, lakini pia imeamuru mtu huyu aachiwe huru kutokana na namna ambavyo sheria imeshindwa kuthibitisha au kwa namna ambavyo shauri hili liliendeshwa katika mahakama za Tanzania. Hizi tu ni baadhi ya kesi ambazo kwa siku ya leo zimeamriwa katika mahakama hii ya kimataifa ya haki za binadamu pamoja na watu. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Kurumba The Babas.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.